Watu wa Dodoma, nikiwauliza ngumi ziko wapi tusalimiane, naomba mseme hizi hapa. Ziko wapi tusalimiane? Peoples! Kule nyuma vipi jamani? Peoples! Ninayezungumza kwa sasa naitwa Deogratias Mahinyila. Ni mwenyekiti wa baraza la vijana wajanja kabisa, vijana wa Chadema Babicha. Kwa sababu ya muda, ndugu zangu, na mimi niseme mambo mawili matatu kwa haraka haraka. Jambo la kwanza, nafahamu na nyinyi mnafahamu, kwenye kanda yetu ya kati wako viongozi mbalimbali ambao wamehama chama chetu, wamehamia kile chama ambacho mnakifahamu. Si mnafahamu chama gani? Sasa kuna mtu nimemuuliza nikamuuliza watu vipi, kwa nini wanahama, akaniambia kwamba achana na hao wadangaji. Kwa hiyo na mimi nawaombeni watu wa Dodoma tuachane na hao wadangaji wa siasa ambao wamekimbia mapambano ya kusema kweli na kuipigania no reforms no election. Na sisi Wagogo mnafahamu, mimba ikitoka huwa hatuweki msiba. Kwa hiyo tuchukulie kama ni mimba imetoka, tuendelee na mzigo mwingine wa kutafuta mimba nyingine. Sisi Dodoma, mkoa wa Dodoma, ukitaka kujua kielelezo cha umasikini wa taifa hili, njoo Dodoma na wilaya zake na vijiji vyake, utajua nini maana ya umasikini. Lakini ndugu zangu watu wa Dodoma, mikoa mingine ambayo kwa kidogo ina utajiri na watu wake wana maisha mazuri kuliko watu wa Dodoma, wao walishakataa CCM na kazi zake. Sisi watu wa Dodoma pia tunao wajibu wa msingi wa kuikataa CCM pamoja na kazi zake. Mimi nawashangaa watu wa Dodoma ambao anaendelea yoyote kuikumbatia CCM kwa sababu hakuna chochote ambacho CCM imekifanya kwetu. Na Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ukweli ni kwamba asingekuwa Magufuli, Dodoma pengine hali yetu ingekuwa mbaya zaidi. Rais Magufuli alikuwa ni rais ambaye kiukweli aliipendelea Dodoma. Zimejengwa barabara nyingi na huduma nyingi aliziweka Magufuli. Nimesema ni upendeleo kwa sababu ingekuwa ni haki yetu, hao wengine toka uhuru wangeshaleta maendeleo hayo. Na nasema ni upendeleo kwa sababu toka Magufuli afariki, toka mwaka 2021, niambieni Mama Samia amefanya nini hapa Dodoma? Miradi yote, barabara zote alizoziacha Magufuli, hakuna kinachoendelea Dodoma. Kwa hiyo nawaombeni sana ndugu zangu watu wa Dodoma, tunao sababu ya msingi, tunao mawaziri sio karibia wanne watano na manaibu waziri, hamna wanachokifanya chochote kwa ajili ya Dodoma. Wako tu wanapaka poda, wanapaka wanja. Hapa Dodoma mjini mna mbunge nyie? Mna mbunge nyie? Nyie mna watu wanaolamba midomo wanapakapaka poda, hamna mwakilishi wa wananchi. Na hamna mwakilishi wa wananchi kwa sababu kura yenu haijawahi kuamua nani awe kiongozi wenu. Sasa Chadema imekuja na ujumbe mmoja tu, no reforms. Na kwa vibe hili mliolionyesha watu wa Dodoma, makamu mwenyekiti nchi ishaondoka tayari. Kama watu wa Dodoma mna noma ya kiwango hiki, hii kesi ishakuwa ngumu. Hii kesi imeshakuwa nini? Sasa sisi vijana wa Chadema msimamo wetu ni kwamba mwaka huu kama noma, wacha ikawe noma. Mimi mwaka 2020 niligombea udiwani kata ya Berege Mpwapwa. Walivyoona nimeshinda polisi, walikuja pale Mpwapwa, walipiga mabomu mpaka mbwa walikimbia kijiji. Mwaka jana nimeenda kugombea tena mwenyekiti wa kijiji. Eti yuko muhuni anaitwa mtendaji wa kijiji, amekata jina langu, ananiambia sijui kusoma na kuandika, eti mimi sio mkazi wa Berege. Yaani wakili wa mahakama kuu unamkata jina, alafu unampitisha mwana CCM ambaye ukiuliza pale kijijini kama aliwahi kufika darasa la 4, hakuna shahidi utakayempata. Sasa mambo kama haya tumeamua kusema hatutaingia tena kwenye uchaguzi wa aina yoyote kwenye taifa hili, kwa sababu hizo chaguzi ni biashara kichaa. Hawa mapolisi ni watu ambao walipaswa kulinda raia na mali zake, lakini CCM imewafanya kuwa vibaka wa uchaguzi. Hawa ni vibaka wa uchaguzi, wanatembea na vibegi, utafikiri wamebeba vitu vya maana, kumbe wamebeba kura za CCM. Dodoma mimi ni nyumbani, ipo siku nitarudi. Vijana wenzangu nawaombeni sana.
Huu uhuni wa CCM wanaenda kutumia bilioni 500 kwa ajili ya uchaguzi mwaka huu, wakati Dodoma barabara zote ni mavumbi, hamna hospitali, hamna huduma yoyote ya kijamii. Nawaombeni sana watu wa Dodoma, huyu mama ambaye kila siku anakopa, hiyo mikopo haiwasaidii chochote vijana wa Tanzania. Deni la taifa limefika trilioni 97. Hiyo trilioni 97 iliyofika, Mama Samia peke yake amekopa trilioni 30 ndani ya miaka minne. Kwa maneno mengine, mliopo hapa wote, kila mmoja wenu anadaiwa milioni 1,500,000. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutarudi siku nyingine kuleta noma hapa. Asanteni sana.